Yes. Thank you guys. Hello, hello again. Nimerudi tena Toontz TZ hapa. Nimewaletea tena ujumbe mpya na leo tena niko mbele yenu na nawawakilishia kitu kingine kipya ambacho tunaweza tukajifunza siku ya leo na tukajua namna ya kutengeneza picha kama hizi. Leo naenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza picha za Valentine Day kwa jina lako mwenyewe. Kwa maana ya kwamba ukitaka kumwekea mtu jina lake utawekaje na picha itatokaje na wewe utakuwa umeiandaa katika hali gani mpaka picha inatoka katika hali ambayo inakusudiwa leo. Sasa kama hapo unapoona, hii ni picha ambayo inahusiana na wawili ambao nimeandika majina ya watu wawili ambao mnaweza mkawa msiwafahamu au mnaweza mkawa mnawafahamu. Kuna mtu hapa anaitwa Meso, kuna mtu anaitwa Sara au tumewaita kama sample space ambao tunaweza kusema kwamba hawa tumewachukua kwa sababu ya kuelezea hichi kipengele ambacho kinaendelea hapa kwamba hawa ni wapendanao, lakini wanahitaji wawepo kwenye picha hizi za 3D kwa majina yao. Sasa hapo kazi yako wewe ni kutype maneno ambayo kama hapo mimi nilivyo type kama unavyoyaona. Mimi nimetype hapo, alafu mwisho wa siku nikatype jina la Meso kama unavyoona, lakini nikaja nikatype jina la Sara kama unavyoona hapo. Lakini pia baada ya hapo nikaendelea kuandika vitu vivyo hizo, hayo majina inatakiwa yaende wapi, lakini mwisho wa siku.